Unavua nguo halafu unaanika kwa mkanda mpaka nguo za ndani zinakuja zinachukuliwa, zinapotea wiki mbili, mwezi mmoja, halafu zinarudishwa. Sasa ukivaa hizo nguo uende kwa biashara, itakupata najisi, maana hii unajisi wa madhabahu ya uovu unabebwa na nguo. Nguo ndio zinabeba unajisi wa kuharibu biashara. Biashara inaharibiwa na nguo. Jihadhari na kitambaa yoyote unaona kwa duka yako na sio wewe ulileta. Jihadhari na nguo yoyote inapotea halafu inarudi. Na watu wengine wajaja wanakuja kwako, wananunua nguo, wanaenda naye, wanaenda wanatengeneza, wanajua wewe ni Mkristo, hauwezi kukubali mambo haya. Wanataka duka yako, lakini hawajui wakutoeje. Wananunua nguo, wanaenda naye, wanaitengeneza, wanakurudishia, wanakuambia woi, hii nguo waist ilikataa. Hata waist na ninaona, nataka uexchange na ile iko kubwa kidogo kuliko hiyo. Nakwambia unarogwa na nguo zako, unaishukua unaiweka kwa duka. Sasa madhabahu imeingia officially in your shop. Ulikuwa unatarajia 50, ni 20. Ukishashika nguo yako ikishagusa uchafu, ulikuwa unatarajia 20, utapata 10. Hapo ndipo sasa duka utafunga, wanachukua biashara. Nguo ndio zinaharibu watu. Nguo, ukiona mtu anakununulia nguo, lazima uwe mnamjua. Mtu akikuletea nguo kutoka Marekani, uwe unajua ni nani. Nguo ni mtego mkubwa kwa wanawake, maana wanawake hawatoshekagi na nguo. Soksi kanisani. Niliona nikuletea hii hadi kishachifu kubwa ni nguo. Nasikia wakina mama wanapeleka vitambaa vingine kwa ushawi, halafu ukikuja kwao kutengenezwa nywele unawekewa hicho kitambaa, unalala, wanaiba vitu zote kwa moyo. Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilishukia hata fasi lililotiwa uchafu na mwili. Kuna nguo haufai uguze za watu. It's not supposed to touch. Wadada wa Nairobi, mwanaume kukuletea underwear ni kusemaje? Alikupimaje? Alijuaje size yako? Hawa hawaleti ati nguo ati ananunua direct kwa duka anakuletea. Inanunuliwa, inapelekwa, inaibiwa nyimbo. Inaibiwa. Uende kwa Kamau uwe wake. Inatolewa uvumba, inatolewa nini? Alafu inatengenezwa, inarudishwa. Na wewe unasema thank you, thank you, thank you. Tunakuona hapa umeharibika kichwa na tujue umeharibiwa na nini. Kama unaona mdada karibu na yeye, mwambie nguo ya mwisho kupewa na mtu ni nani alileta. Biblia ndio imesema ukitaka kuharibu biashara ya mtu uende na nguo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nguo ndio zimechangia kukuharibia. Mahali unanunua nguo, be careful. Yule analeta nguo kwako kwa watoto, be careful. Na kuna watu wanaiba fulana ya mtoto wako kwa shule. That is not a simple matter. Hata mtoto anaenda fulana hakuona na imeandikwa jina lake, hakuona. Mnaitafuta, mnaitafuta na mtoto wako ni mwerevu. Fulana imepotea, unamnunulia ingine. Siku moja anakuja anakuambia, mama, fulana imepatikana. Hiyo fulana ilienda ikaambiwa, ikanenewa, ikazungumziwa, ikarudishwa. Ni shule ya primary ingine nilikuwa nimeitwa hapa. Nikauliza watoto hawa, nyinyi watoto, nataka nimuulize swali, mtajibu? Akasema ndio. Kama umewahi kuitishwa nguo ya ndani ya mama yako ama ya baba yako, inua mkono. Wote waliinua. Haya, swali la pili, kama ulipeleka, inua mkono. Wote wakainua. Hiyo klasi ilikuwa na watoto 300. Nani anawaitisha? Ni game changers, wale wanaona mzazi amefaulu, amepata biashara ni nini, na wanajua hii, maana hii ni open, imeandikwa kwa Bible ya kwamba mtu ndio akushukulie biashara iwe nusu ama iwe 3/4, atahusisha nguo. Wanafanya hivyo, na ndiposa tunawaambia hivi, endeni kwa madhabahu ya Bwana msawazishe.
Haya, wadada wale mmeolewa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri bwana yako anakuambia kuna dada alimpatia jacket kwa sababu kulikuwa na baridi. Hapana, kwa sababu mwanaume anaweza kuibiwa na jacket. Ukiona gifti mume wako amepewa zawadi za manguo, ni juti yako kuombea hizo nguo na kujaribu vile nguo hizo zimetoka exactly kwa nani. Maana watu wale professionals hawakupei nguo imetumiwa, hata ukikujua unakuta ni mpya kabisa, hata ni wewe unatoa makaratasi, lakini imetengenezwa.